Mwingine tena watoto wako tumesogea kwenye madhabahu yako. Ni kweli Bwana, nafsi zetu zinakutamani wewe. Ni kweli Bwana, tunakuonea kiu, tunaona shauku juu yako. Maana tukiyatafakari maisha yetu na kila hatua inayotokea kwenye maisha yetu, hakika Bwana tunauangalia msalaba. Ni nguvu ya msalaba peke yake ambayo imetufikisha hapa tulipo leo. Kuna nyakati Bwana tunajiona tunatembea peke yetu, lakini kila tunapokumbuka damu ya mwana wako Yesu Kristo iliyotufia msalabani, iliyomwagika kwenye ule msalaba, tunapata tumaini lililo jipya. Ni kweli wakati mwingine wanadamu wana maneno makali juu yetu. Ni kweli wakati mwingine maisha hayatendi haki kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu. Lakini Mungu tunakuita wewe Bwana. Wako ndugu zetu ambao ni wagonjwa, wako wengine ambao hawaongei na ndugu zao, wako wengine ambao Bwana wanasema uchumi wetu, uchumi wetu, uchumi wetu. Wako wengine wanaolia watoto wetu, watoto wetu, watoto wetu. Tunakuita wewe Bwana unayeweza. Ni wewe peke yako unaendesha maisha yetu. Asante Roho Mtakatifu, katufundishe kwa lugha iliyo nyepesi. Tunatamani kukuelewa wewe, lakini shauku ya maswali yetu Bwana yakajibiwe na wewe. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. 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 Mshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya watu wa vyombo kuendelea, praise, mmerudi kwa haraka. Haya. Mnakumbuka zamani wakati hatuna umeme, hatuna chochote, lakini bado tunamsifu Mungu. Hebu leo kwanza una pause kwanza wa vyombo. Nataka nione tunakumbuka, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumeongezewa tu hivi. Wahubiri wa zamani walikuwa wanahubiri mpaka unaona hii imeeleweka. Kuna ule wimbo unakuta mchungaji amesimama anasema, mama fulani tuanzishie nyimbo. Utasikia pale, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa baba.
Waliponiambia twende nyumbani kwa
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa baba. Oh, twende. Oh, twende. Oh, twende. Oh, twende. Nalirukaruka waliponiambia na twende nyumbani kwa baba. Oh, twende. Oh, twende. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunajaribu kukumbuka. Maana siku hizi vikishaanza hapo tin tin tin, yani mtu hata kupiga makofi anafanyaje? Anasahau. Tuna dakika chache sana, hatutokaa sana. Naomba wana praise wawili wasimame hapa. Wana praise wawili wasimame hapa haraka haraka. Sasa tuna imagine ndo kanisa letu la udongo lile la kipindi kile lile ambao hata speaker tulikuwa hatuna matumaini. Kwa hiyo nikisema mama fulani imbisha, tunakumbuka nyimbo zile za zamani, sawa? Mama Eze, usiimbe za sasa hivi, za zamani. Nataka zile za zamani. Haya. Sasa hapo ndo tupo fellowship. Alafu tuko watu wangapi? Vyombo hakuna. Haya, Mama Eze, karibu tumsifu Mungu kabla hatujaingia kwenye kuabudu. Karibu. Ehe. Ehe. Ni wewe Mesia, viumbe.
Amen, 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 amen. Amen, amen. Sasa sikilizeni. Mnasikia kaladha ka mziki? Kuna mtu nimemwambia wapi kigelegele? Ah, tumekumbuka wenyewe. Tumekumbuka wenyewe. Yaani ladha ya nyimbo za zamani jamani, zina utamu wake. Yaani unaimba tu unashangaa kigelegele, hata hujaombwa. Siku hizi mpaka tuseme wapi vigelegele, shindwa. Sasa dada naniliu, nipe nyimbo moja kabla mjarudi kwenda kukaa, tumsimamishe mtumishi. Nani? Kwayu. Haya, karibu tumsifu Mungu. Yes. Amen. Makofi kwa Yesu. Amen. Naomba mkakae. Rudini mkae. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilikuwa naangalia hapa wakati tunaimba, kwa sababu tunakamziki, kuna watu tumekaa tunatulia hivi. Lakini nikwambie ukweli, kuna raha ya kumwimbia Bwana. Yaani kweli tunamshukuru Mungu, tunazidi kuendelea kwa viwango. Lakini na sisi kutoa sauti zetu kumwimbia Mungu ni jambo la heri sana. Simuona hapo jamani, hata tujahangaishana kwenye maiki. Wapi vigelegele? Kinakuja automatically. Maana wakati unaimba mwamba ni mwamba, unakumbuka nyumbani alikuokoa kwenye ile shida. Wakati unapiga makofi unakumbuka kuna sehemu alinivusha. Wewe mwenyewe unamfurahia Bwana. Huyo ndio mwamba tunayemhubiri mahali hapa. Naomba tukae. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna amani jamani. Hebu tupungiane mikono. Amen, amen, amen. Yaani unajua tunashukuru utandawazi umekuja, tunashukuru. Lakini pia na sisi ule uzalendo wa kumwimbia Bwana kwa bidii usiondoke. Mungu atusaidie. Siku ya leo tumepewa somo kutoka kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Mlango ni ule wa pili, mstari ni ule wa 6 hadi ule wa 9. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, mlango ule wa pili, mstari ni ule wa 6 hata ule wa 9. Neno la Mungu linasema, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangalijua wasingelimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Tunaongozwa na kichwa kinachosema twenende kwa hekima ya Mungu. Twenende kwa hekima ya Mungu. Kwa haraka haraka tutaitafsiri hekima. Hekima ni hali bora ya mtu katika kutambua ukweli wa binadamu, vitu, matukio na mazingira mbalimbali yanayomwezesha kuchagua vizuri la kufanya. Lakini tunaweza tukasema hekima ni uwezo wa kupambanua, kuhukumu na kufanya maamuzi sahihi. Lakini tunaweza kusema hekima ni uwezo wa kutumia maarifa ulio nayo kwa ajili ya kuzalisha matokeo unayotamani maishani mwako. Hizi ni tafsiri ambazo ukienda hata huko Kwenye utandawazi utazikuta hekima jinsi ilivyotafsiriwa. Kwa hiyo tunaona kumbe hekima ni maarifa ulio nayo ambayo yanakusaidia kuweza kuamua, kuweza kutoa hukumu, lakini kuweza kutafsiri maisha yako ya kila siku. Lakini hekima kibiblia ni kuishi maisha yanayoonesha maarifa, uongozi na maamuzi yanayotokana na kumcha Mungu. Kuna utofauti wa hekima ya kidunia na hekima ya kimungu. Hekima ya kimungu inatuonesha ya kwamba kile unachokifanya kinatokana na maarifa ya kumcha Mungu. Tofauti na hekima ya kidunia ambayo yenyewe ni tafsiri rahisi katika maisha ya kila siku ya kijamii unayoishi. Maana ili tuone wingi wako wa hekima lazima uwe na maarifa. Na ndio maana tunasisitiza sana, ukitafuta maarifa utakuwa na hekima. Bwana atusaidie. Sasa sisi leo tunaangalia hekima ya kibiblia. Hatutoka hapo. Sasa hebu fungua Yakobo 3 mstari wa 17. Yakobo mlango ule wa 3 mstari wa 17. Yakobo mlango wa 3 mstari wa 17. Inasema, lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hekima ya kimungu tunaiongelea hapa. Hekima ya kimungu. Tunaona hekima ya kimungu ni hekima iliyo safi, lakini ni hekima iliyojaa na kusikiliza. Lakini kuna neno lingine tunasema imejaa na upendo, lakini ndani yake tunasema inatenda haki. Hiyo hekima ya kimungu ni tofauti na hekima ya kidunia. Sasa hapa Mkristo lazima uelewe hekima hii ya kimungu inatokana wapi? Inatoka kwenye neno la Mungu. Kwenye neno lake unapata maarifa ya kimungu yanayokuwezesha kuwa na hekima ya kimungu. Suleiman alipoambiwa omba chochote, alimwambiaje Mungu? Nipatie hekima ya kuweza kuingia na kutoka kwa hawa watu. Mungu akampatia hekima. Angalia ile hekima ilikuwa inamsaidia vipi. Ukisoma vizuri Biblia, Suleiman ndo mfalme ambaye kipindi chake hakikuwa na vita. Alikuwa akitumia hekima katika kusuluhisha kila jambo linalokuja mbele yake. Mfano mzuri wa mama wawili, mmoja aliyemlalia mtoto wake akamuibia mtoto mwingine, wakaenda mbele ya mfalme. Tunaona hekima ya kimungu haina upendeleo. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hekima hii tunayoongea leo, tuenende kwa hekima. Tunaongea hekima ya kumcha Mungu, hekima ya kusoma neno la Mungu ili uwe na maarifa yake na watu wakakuone ni wa hekima. Maana hekima ya duniani tunaijua, haitendi haki. Kwa nini? Kuna watu wanaogopewa kwa sababu ya nyadhifa walizo nazo. Kuna watu wanaogopeka kwa sababu ya fedha walizo nazo. Sehemu ya ukweli, ukweli unapindishwa kwa sababu tunajua ya kwamba huyu mtu ana nguvu ya nini? Ya kipesa. Kwa hiyo hatuwezi kusema huyu mtu anaamua hapa kwa haki. Tunaona watu wengi haki nyingi zinapotea kwa sababu tu ya mtu fulani ana jina. Mungu atusaidie. Lakini ukija upande wa kimungu, hekima ya kimungu haina upendeleo. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Lakini hekima hii ya kimungu inatupa uwezo wa kuweza kupambanua mambo.